Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, William Samoei Ruto sasa hivi yupo taabani. Juhudi zake za kuendelea kung'ang'ana ili kupata kura za watu wa Mlima Kenya zinaendelea kugonga mwamba, na hata baadhi ya wabunge ambao walisimama na William Samoei Ruto ama na chama cha UDA pale mwaka wa 2022 2027 watakuwa wamefanya maamuzi tofauti, na kuna wengi ambao watajiondoa kwa UDA kwa sababu mambo pale ground sio mazuri sasa hivi kwa William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe ndiposa mkuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, safari hii kama kuna viongozi ambao wapo taabani ni viongozi kutoka kule Mlima Kenya, na masaibu ambayo yanawakumba sasa hivi ni kwa sababu ya UDA, ni kwa sababu ya William Samoei Ruto. Unaona vile ambavyo watazamaji wangu, hata wale viongozi ambao walikuwa wanasimama na William Samoei Ruto, wabunge, maseneta, sasa hivi wako wapi? Ni wabunge wangapi ambao wamejiondoa kwa UDA na wakaungana na the United Opposition? Ni maseneta wangapi? Ni wabunge wangapi? So watazamaji wangu, unaona kule Mlima Kenya maamuzi ambayo yanaendelea kufanywa dhidi ya William Samoei Ruto yanazidi kuwafanya viongozi wengi waondoke kwa UDA na wajiunge na vyama vingine ndani ya the United Opposition. Hata unaona haijakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto wakati anaingia ground, na wale wachache ambao wamebaki wakimsupport kina Kimani Ichung'wah na baadhi ya wabunge wengine kutoka kule Mlima Kenya, hali imekuwa ni mbovu. Wanakuwa heckled, wanaambiwa one term, wanaambiwa Ruto must go, na hao tu ndio wale wachache ambao wamebaki na yeye, angalau wanaweza kuvumilia kukua heckled na wananchi. Wengi wanaogopa, wanajua one term is unstoppable kule Mlima Kenya. Watu wa Mlima Kenya wamesema enough is enough, hawawezi kuendelea kusupport viongozi ambao ni wasaliti, viongozi ambao hawataki kusikiza ground na yale matakwa ya wananchi. Finance Bill ya mwaka wa 2024, watazamaji wangu, ndio imekuja kuleta haya mambo yote pamoja na impeachment ya former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Bunge wengi waliona ya kwamba ni jambo ambalo lingekuwa bora kumimpeach Rigathi Gachagua, lakini sasa ndio wameanza kujutia baada ya kuona ya kwamba mambo kwa ground sio mazuri, ground ya kuendeki sasa hivi. Utaenda kuambia nini wananchi? Wewe ulikubali finance bill ambayo ilikuwa inataka kuangamiza mwananchi wa kawaida ki maendeleo, ki-economy, ilikuwa inakuja kabisa kuvuruga kila kitu hapa nchini Kenya. Kando na hiyo, wakashiriki tena, ni wabunge wa nyumbani wakashiriki kusupport impeachment ya Rigathi Gachagua. Sasa watajificha wapi? Kwa sababu hata wakitembea na William Samoei Ruto changamoto ni zile zile. Wananchi hawana haja tena na UDA. Mlima Kenya haina haja na support ya William Samoei Ruto. Sasa hivi wamejipanga na Rigathi Gachagua, na hapo ndio roho za watu wa Mlima Kenya zilipo sasa hivi. Kwa hivyo watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto kurudi Mlima Kenya, na kwa hivyo baada ya kuona ya kwamba pale mambo hayatomsaidia na kura zimepotea, sasa ameamua kuingia Luo Nyanza pamoja na kule Western pamoja na Gusii Nation. Lakini je, kura ambazo alizipata Mlima Kenya zitaweza kutoka kwenye haya maeneo matatu, maeneo ambayo ukiangalia sasa hivi yanazidi kutofautiana baada ya baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu ni baba ndio alikuwa anaunganisha haya maeneo matatu, anaunganisha Mulembe Nation, anaunganisha Gusii Nation pamoja na Luo Nyanza. Sasa hivi watazamaji wangu, mambo yamebadilika. Unaona tofauti ambazo zimeingia ndani ya ODM zinazidi kuleta mgawanyiko, mgawanyiko ambao utakuwa ni unaleta masaibu kwa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumzia kuhusiana na juhudi zake za kuendelea kujiandaa ili kuingia kule Luo Nyanza, kuingia Mulembe Nation pamoja na Gusii Nation baada ya kuona kwamba mambo yameenda segemnege kule Mlima Kenya. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu kwa watazamaji wengi zaidi.
Amezaliwa Kisii, hajazaliwa Kisii? Ule mtu wa pepo chafu ya ukabila ako na haki ya kuambia ni nani mtamchagua? Akwende asikwende, aende asiende? Huyo mtu ni kumbavu ama si kumbavu? Ni mshenzi ama si mshenzi? Huyo mtu apotee kabisa. Huyu Zaheer Jhanda ni kiongozi ambaye tunamtambua hapa, na ile kazi anafanya hapa, anafanya kazi ya wanaume wengi. Ni kweli ama si kweli? Kisii oye! Keumbu oye!
Ndio mimi nawaomba kwa heshima, ndugu zangu, watu wa Keumbu, mimi niwaeleze, Kenya haiwezi kubadilishwa kwa mambo ya matusi, ukabila na chuki. Kenya inabadilishwa tukijenga barabara ile tunataka kujenga hapa, tukiunganisha stima ile tuko nayo hapa, tukijenga hii soko kina mama wafanye biashara. Hivyo ndivyo tutakavyobadilisha Kenya. Wale jamaa wengine mpango tumewauliza hawana, sera tumewauliza hawana, ajenda tumewauliza hawana, maono tumewauliza hawana. Ati wako na matusi, wako na ukabila, wako na chuki na kuitana majina. Mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Watu wa Keumbu, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge, senator, governor, rais mnachagua? Niwaulize, wakati mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa ukabila ama kazi? Si kila kiongozi anachaguliwa na kazi yake ama namna gani? Si mtu ajenge barabara, ajenge soko, aunganishe stima, ajenge stadium, ajenge airport. Si hivyo ndivyo kiongozi anachaguliwa? Niwaulize, wale jamaa wa ukabila, wale jamaa wa matusi, sera hawana, ajenda akili, kumbe mnawajua wale wa matusi, mnawajua ati maono, ati ajenda, ati mpango, ati sera, hata akili. Wale watu ni bure sana bwana, wako chini, mafala wale.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza William Samoei Ruto, kwa kweli sasa hivi UDA inataka kuingia kwenye kila eneo tofauti na vile ambavyo walifanya pale mwaka wa 2022. Unaona sasa hivi tofauti ambazo zimeingia ndani ya hii broad based government zinaletwa na mambo ya zoning, mambo ambayo William Samoei Ruto anataka kuyaondoa kabisa. Anataka kupeleka gavana wa UDA kule Luo Nyanza, anataka kupeleka MP wa UDA kule Luo Nyanza. Kila mtu aingie ground kivyake, lakini William Samoei Ruto kweli atatoboa na hii broad based government na ODM endapo mambo kama haya yataendelea kufanywa, kwa sababu kama vile ambavyo tumekuwa tumezoea, ngome za ODM zimekuwa za ODM, hakuna mambo ya UDA. Ngome za UDA zimebaki za UDA. Sasa swali kubwa ambalo najiuliza, na pia nyinyi watazamaji wangu mtakubaliana na mimi, William Samoei Ruto anataka kupeleka UDA kule Luo Nyanza, wakagombanie viti vya kisiasa. Atakubali ODM iende kule Rift Valley? Na tukomea hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na tofauti ambazo zinazidi kushuhudiwa ndani ya broad based government baada ya William Samoei Ruto kuona kwamba kule Mlima Kenya kwa kweli mambo yameharibika. 2027, we kijana wa Gen Z, we mama, we baba, uko kadi, uko tayari kuchagua viongozi pale mwaka wa 2027? Na kama unataka kuchagua viongozi tofauti, ni wagani ambao unataka kuwaeka? Je, ni ndani ya the United Opposition unaona ni nani ambaye anastahili kupewa kiti cha urais pamoja na naibu wa rais? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.